Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi hii ya leo Julai 12, 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika siri ya manabii kumiliki utajiri, wengi wana ukwasi mkubwa wakimiliki magari, majumba, miradi na kulindwa kila kona. Waumini wageuzwa vitega uchumi kukuwa wateja wa bidhaa. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Vijana wamweka Ruto pabaya, avunja baraza. Daladala vinara kukatisha njia kuiona cha moto. Habari hii pia ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Mwananchi, nenda katika kurasa ya pili. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Ni mwendo wa mgomo kusaka haki soko la Kariakoo. Kampuni ya Tanzania ya penya kuwekeza shilingi bilioni 475. Utakufahamu zaidi pia kuhusiana na habari, kamata gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti wa Machinga, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi aonya kauli za kibaguzi kwa viongozi, ataka wana CCM kusimamia haki bila ubaguzi na dhuluma. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Waziri Daktari Kijaji awafunda watumishi NEMC katika ufanyaji kazi. Namna gani awafunda? Nenda katika kurasa ya pili. Rais Ruto avunja baraza la mawaziri Kenya, pia amuondoa mwanasheria mkuu Mudavadi asalia pekee, sasa kusuka baraza dogo jipya. Utakufahamu zaidi kwa nini Rais Ruto amevunja baraza la mawaziri nchini Kenya. Kamata gazeti wa Machinga, nenda katika kurasa ya pili. Habari hiyo pia imeandikwa hapo. 323 wapata msaada kisheria kampeni ya Mama Samia Sabasaba. Kinana, viongozi CCM lazima muwe na maadili, awataka kutokuwa sehemu ya muonekano ya wavunja maadili kwa jamii. Habari hii pia imepewa nafasi katika gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mambo bosi mpya TISS, Rais Samia amteua na kumwapisha Ikulu da, achukua nafasi ya Balozi Ali Idi Siwa ambaye amestaafu. Utakufahamu zaidi ndani ya taarifa hii, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya 4. Rais Ruto awatimua mawaziri na mwanasheria mkuu Kenya. Dr. Kijaji awataka watumishi NEMC kuzingatia weledi kazini. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Mwanahabari Julai 12 mwaka huu 2024. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika TAKUKURU na ZAECA waokoa bilioni 95. Dr. Mwinyi avunja sheria kulinda mtoa taarifa na mashahidi. Namna gani Rais Daktari Mwinyi amevunja sheria? Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya pili. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Mombo kuongoza usalama wa taifa. Bashe ataka mabadiliko fedha za ufadhili kilimo. Ruto avunja baraza, abaki na waziri mkuu. Habari hii imeandikwa pia katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Wanaopinga orodha Kariakoo waitwa kwa RC. Nani hawa? Jipatie gazeti lako la Habari Leo uweze kufahamu zaidi pia wanaopinga orodha Kariakoo na walioitwa na RC. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 7 ya gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika wafanyabiashara soko la Kariakoo wacharuka, waandamana hadi CCM Lumumba, ni baada ya majina yao kukosekana katika orodha ya wanaotakiwa kurudi kufanya biashara. Utakufahamu zaidi, kamata gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo imeandikwa hapo. Japani yaongeza bilioni 8.9 ukarabati bandari ya Kigoma. Samia kufanya ziara ya kihistoria Katavi. Utaka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti hili la Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Abiria 28 wajeruhiwa ajali ya basi Manyoni. Serikali yaelekeza wajasiriamali wawezeshwe. Wamiliki wa matipa maroli ujenzi SGR walia na yapi merkezi. Rais Ruto, wageni ndio wanaofadhili maandamano dhidi ya serikali. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Majira. TANAPA yakaribisha wawekezaji katika hifadhi za taifa. Namna gani ambavyo TANAPA imekaribisha wawekezaji? Kamata gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 16. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Tanzania Leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika CCM ya koleza moto Chadema, yajipanga kuwa duaza katika chaguzi. Makala vunja ukimya, atabili anguko. Rais Ruto avunja baraza la mawaziri. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya pili. Hotuba nzito ya Rais Samia wiki ya wazazi CCM. Basi la Zube Trans la pinduka njiani Singida, la jeruhi watu 28. Utakufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti hili la Tanzania Leo. MSD yauwekea mkakati mtaji wa shilingi bilioni 100. Ajira mpya sekta ya afya ni utekelezaji ilani CCM. Utakufahamu zaidi, jipatie nakala yako ya Tanzania Leo uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe. Gazeti hili limeandika maeneo haya ni hatari kwa afya. Muhimbili yapokea wagonjwa 20 kila siku, matibabu yake yanafikia hadi milioni 70. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mbaroni akidaiwa kuua rafiki kisa kuchota milioni 61 katika akaunti yake. Mbowe ataja kiini uchumi Kilimanjaro kudidimia. Kinana, uadilifu wenu uendane na matendo. Rais Ruto avunja baraza la mawaziri, adai Gen Z wana mfadhili wa nje. Wafanyabiashara wa Kariakoo watikisa watua CCM Lumumba. Yanga Sports kuanza na Warundi Kafu. Utakufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 24. Habari hiyo imeandikwa hapo.
Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika draw mechi za kafu, haya ngoja tuone, Yanga yapewa Warundi, Simba yala shushu, Coastal, Azam FC ngoma nzito, JKU. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Jobu ashtukia jambo Yanga, asema Saidi Kitu, raisi awataja Chama na Dube. Kilo 130 zimenipa maisha, Mgunda afichua siri usajili Simba, kocha mpya aanza kazi rasmi, Kibu atua Misri. Habari hii pia kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwanaspoti uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na mimi kufikia hapa sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.